Ona, kwa sababu ukiangalia wanayolalamika kwamba ni penalty. Kibu Denis alifanyiwa foul nje ya 18 na refari akaamuru kwamba ni pigo la adhabu dogo. Huyo huyo Kibu Denis alikwenda kufunga mpira wa heda ambao yeye alikuwa iko ndani ya alikuwa offside. Kwa hiyo sasa kuna watu wanashindwa kwenda kutafsiri hizi sheria za mpira wa miguu. Yote kwa yote lazima tukubaliane kwamba Ramadhani Kayoko ni binadamu, kama kuna mapungufu ya kibinadamu, na hatujaanza kuona kwamba Ramadhani Kayoko anakwenda tofauti na sheria hizi 17. Lakini kwa mpira ambao ameuchezesha leo ndani ya dakika 90, kwa mimi kama Sam Simba naamini amechezesha mpira mzuri sana Ramadhani Kayoko.
Kweli wanavyosema kwamba nyinyi mateja kwa Simba Sports Club, ni kweli mmekubali kwa mateja kwa Young Africans?
Ukisema mateja ina maana unakosea. Huu ni mpira. Mpira una matokeo matatu: kusare, kufungwa, kufunga. Na sisi Yanga wanakwenda kutuadhibu misimu mara ya 4 mfululizo, kwa sababu Yanga kwanza wana quality kubwa ya wachezaji. Pili, timu imetengeneza compact.
Wazidi nyinyi? Sam, wamewazidi? Wamewazidi?
Naam, wachezaji wa Yanga toka ninapokuambia kwamba wametuadhibu mara 4 mfululizo, walikuwa wana wachezaji ambao wana quality kubwa. Hilo ni moja. Pili, Simba wanaenda kutengeneza transition ya kikosi sasa hivi. Tunaenda kutengeneza project mpya ya kikosi. Kwa hiyo haya ambayo yanajitokeza ni moja ya Simba kwenda kutengeneza kikosi kizuri zaidi. Ukiangalia Simba hii ambayo leo imepambana na Yanga kufungwa goli moja, ukiangalia na Simba ile ambayo imepambana na Yanga tukafungwa goli moja kwenye ngao ya jamii, ukiangalia Simba ina improve hatua hadi hatua. Tutakuwa na kikosi bora zaidi. Ukiangalia kwanza ina wachezaji ambao wana age ndogo. Mimi naamini inakupa picha halisi kwamba tutakuja kufanya vizuri back to back miaka 4 inayokuja. Mimi kama Sam Simba sidai Simba 24 25 kwenye kuchukua ubingwa, kwa sababu nilishakubali Simba imefanya transition ya kikosi kwa idadi kubwa sana ya wachezaji ambao kutengeneza chemistry si kwa haraka mno. Lazima tuwe na uvumilivu na kutengeneza kikosi kwa muda zaidi ambao inatakiwa tuwe na uvumilivu. Ila mashabiki wengi wa Kitanzania hawana uvumilivu kwenye soka. Soka sio kama chumvi na mboga, uiweke iweze kukolea kwa haraka. Kikubwa tuwe na imani na mwalimu wetu, tuwe na imani na wachezaji wetu. Mimi naamini Simba itafanya vizuri zaidi kwa msimu ambao unakuja 26 25.
Leo hii
Sam, ni mechi ya pili mnapoteza. Mechi ya mwanzo tuliona mwisho mchezo dhidi ya Coast mkatoka na sare, na hii mechi hii mmeamua kuwapa pointi 3 wa wapinzani wenu. Kwa mwenendo huu mnaonaje hatua yenu kufikia katika malengo yenu ya kukaa kileleni katika msimamo wa ligi?
Mpira ulivyo, kama una delay kwenye kufanya maamuzi unaenda kuadhibiwa. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na opponent wako akiwa anakwenda kuyagundua makosa yako, basi anakwenda kukuadhibu. Yote kwa yote, mimi naamini Simba hii kwa mimi nilishaitabiria kwamba haiwezi kuwa bingwa 24 25. Mimi naamini Simba nitakwenda kuidai 26 25 26 kwa sababu nilishaona Simba ina ingizo kubwa sana la wachezaji. Ukiangalia Simba hii first 11 yake ina wachezaji wengi ambao ni wa kigeni ambao wanakwenda kuunda wachezaji 11. Yote kwa yote, mimi naamini Simba tuna improve siku hadi siku, tutakuja kuwa tishio zaidi kama Dar es Salaam Africans. Nao walikuwa ungaunga kama Simba, lakini mimi naamini kwa timu hii tuna timu bora zaidi ya kwenda kujivunia misimu inayokuja.
Sam,
ametamba sana Leonel Christian Ateba, mnadhani amefeli wapi hii leo?
Yeye ni mchezaji. Kama ni mchezaji ambaye ni striker hatari. Na ukiangalia Dar es Salaam Africans kuna masenta back, mtu kama Baka, mtu kama Dickson Job. Kazi yao ni kwenda kumkaba mtu ambaye anakwenda kuleta madhara katika lango lao. Walijaribu ku play part yao kuweza kumkaba Ateba ambaye ni mchezaji hatari na waliwini. Kwa yote kwa yote, credit kwa wachezaji wale, kwa sababu ukiona mchezaji mpaka anatoka kuna kitu kocha amekiona kwamba hajampa kwa asilimia kubwa. Mimi naamini hivyo.
Pengine labda kukosekana kwa Hamza kutokumaliza ndani ya dakika 90 ndio limepelekea Chachu kufungwa kwa goli ambalo limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli leo hii.
Ukiangalia tukimzungumzia Hamza, aliitwa kwenye national team. Kama aliitwa kwenye national team kwenye kutrain uwanja wa mazoezi alipata injury. Kwa hiyo hata mechi ya leo mimi sikutegemea kama Hamza angecheza, lakini kwa asilimia ndogo ambayo kocha alikuwa anamwamini leo amemwanzisha, na ile iliyopatikana ilikuwa ni injury ya kawaida, naye amekwenda nje kwa sababu yule ni binadamu, anapopata maumivu lazima aende kupumzishwa, kwa sababu Simba imesajili wachezaji 30. Kwa hiyo kuna baki ambao wameingia pale kufanya vile ambavyo wanahitajika kama Shemu Karabu. Kwa hiyo ukimwangalia kazi yake kaifanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna sababu Hamza kukosekana ndio Simba amekwenda kuadhibiwa. Nitakuwa nawakosea heshima baadhi ya wachezaji ambao Simba wamesajiliwa kwenda kuipambania Simba.
Dalili za ubingwa vipi hapo?
Mimi nishaitabiria Simba Sports kabla ya msimu huu kuanza, wewe ukiwa shahidi kwamba siwezi kuipa Simba ubingwa 24 25 kwa sababu ya maingizo mengi makubwa ambayo Simba wameyafanya. Nikajua kufanya chemistry ya Simba itachukua muda sana. Kama unavyoiona sasa hivi, kama gari inachanganya tayari imeshapoteza point 3 brother. NBC Premier Ukipoteza pointi 5 babu ni hatari. Unapoteza kwa timu gani? Dar es Salaam Young Africans. Ni lazima ujaribu kuchanga karata zako. Tayari baadaye tutaanza kupiga mahesabu, akicheza na yule na sisi tukicheza na yule, wakati huo tayari kushakucha babu, ushangatwa na mbu sana. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wapunguze mihemko, tuna timu bora ambayo itakuja kutupa ubingwa 24, 25, 26, lakini sio 24, 25.
Shida inakuja, Ahmed Ally anawaaminisha vitu vingi.
Ndio maana nakwambia kuna baadhi ya mashabiki ambao mpira hawajui. Baadhi ya mashabiki wa Simba mpira hawajui, wanakwenda na mkumbo wa Ahmed Ally. Ahmed Ally ni nani pale Simba? Nikuulize brother.
Afisa habari.
Afisa habari.
Ni afisa habari, anaongea habari zote za point 3 brother. NBC Premier. Ukipoteza pointi 5 babu ni hatari. Unapoteza kwa timu gani? Dar es Salaam Young Africans. Ni lazima ujaribu kuchanga karata zako. Tayari baadaye tutaanza kupiga mahesabu, akicheza na yule na sisi tukicheza na yule, wakati huo tayari kushakucha babu, ushangatwa na mbu sana. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba wapunguze mihemko, tuna timu bora ambayo itakuja kutupa ubingwa 24, 25, 26, lakini sio 24, 25.
Shida inakuja, Ahmed Ally anawaaminisha vitu vingi.
Ndio maana nakwambia kuna baadhi ya mashabiki ambao mpira hawajui. Baadhi ya mashabiki wa Simba mpira hawajui, wanakwenda na mkumbo wa Ahmed Ally. Ahmed Ally ni nani pale Simba? Nikuulize brother.
Afisa habari.
Afisa habari.
Ni afisa habari, anaongea habari zote za Simba ambazo zinaisifu Simba. Hawezi kuongea weakness za Simba. Sisi ndo tunapata fursa ya kuongea weakness za Simba, na unapoongea weakness ya Simba unaitakia mema Simba. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakuwa Simba yangu, Simba yangu. Sasa wale wanakuona mtu kama Sam Simba ni mamluki, lakini mimi naipenda Simba na ndio maana niko mbele kuongea weakness za Simba ili waweze kuitengeneza Simba iwe bora. Mimi naamini tuna kikosi bora tutakuja kulinga nacho ambacho tuna uwezo wa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, kwa sababu tunao vijana wadogo na wanahitaji mpira. Age yao inaruhusu back to back, hata miaka 4 tunaweza tukachukua ubingwa.
Ally Kamwe amezungumza, pengine labda mmefungwa na Yanga hii, hata Singida mkikutana nao Black Stars hamwezi kuwafanya chochote kile kwa kikosi alichokuwa nacho msimu huu.
Haheshimu mpira. Ahmed Ally hauheshimu mpira. Kwa nini? Na evidence yake, kwa sababu Ally Kamwe.
Ally Kamwe
Okay. Ally Kamwe ana haki ya kuongea kwa sababu leo kapata matokeo, na kama kapata matokeo anaweza kuja mbele na kuongea kwamba hata timu yoyote ndogo inaweza kumfunga Simba. Ana haki ya kuongea hivyo kwa sababu unapopata pointi 2, unapopata pointi 3 unakuwa au una evidence ya kuongea kitu chochote unachokitaji. Mimi naamini yeye ni Yanga na amekuja mbele kwa sababu leo ana furaha, hakwenda kumwadhibu mpinzani. Ila mimi wana Simba wasitoke kwenye reli, tuendelee kuisupport Simba yetu. Tuna timu bora ambayo tunaweza kupata matokeo mazuri msimu unaokuja na kuwa mabingwa. Ila washike hili na watengeneza kisaikolojia na wafanyia counseling, msimu huu atuchukue ubingwa.
Sam, kitu kinachofuata Tanzania Prison wa jela jela.
Naam.
Mnatoboa kweli? Akina Mbangula ile.
Kikubwa ni kuwaheshimu wapinzani. Yaani unapoingia uwanjani ukamheshimu opponent wako unaopambana naye, huwezi kukosa kupata matokeo. Simba walimdrop Coastal Union akaenda kuwaadhiri kwa sababu kuna makosa ambayo Simba aliyatengeneza. Kwanza ile mechi ya Coast na Simba, Simba alishapata matokeo, hafu ana goli 2 plus. Kipindi cha pili Simba akahitaji goli mengi, alafu wanaondoka kwenye zoni yao kwenda kuwataki Coast bila kuwaheshimu Coast, nao pia ni wachezaji, wakaenda kuadhibiwa na kupata sare. Kikubwa unapoingia kwenye mashindano ambao unacheza na mpinzani, mheshimu kwa asilimia kubwa, alafu uangalie wewe unaendaje kuchukua matokeo.
Bwana Samuel.
Sam, tukirejea katika upande wa muunganiko, walikuwa wanasema bado timu haijaweza kuungana, lakini tunazidi kuangalia kwamba kuna mapungufu ambayo yapo. Je, ni kweli bado timu haijaendelea kuungana mpaka hivi sasa?
Timu tayari inabadilika kila mechi baada ya mechi, kwa sababu Simba ile ambayo tuliiona inacheza na Coast, Simba ile tuliiona ambayo ilikuwa inacheza na imecheza kwenye ngao ya jamii, tunaiona sasa hivi ina improve siku hadi siku, inaimarika kwenye eneo la kiungo. Dakika ya kwanza mechi ya leo, sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga alikuwa amekaa kwenye kiti na alirelax, alikuwa yuko baridi, kwa sababu Simba ilikuwa na presi, Simba walikuwa wanajaribu kuwasogelea Yanga na kuwataki vizuri zaidi, lakini kulikuwa kuna nafasi ambayo walishindwa kuzigeuza kwa magoli. Hayo ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Mimi naamini kocha Frederick Davis atakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kuongea na vijana wake waitengeneze Simba katika engo nzuri ili siku nyingine kuja kupata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.